Unapoanza huduma, kuanzia kwa familia yako. Ukitaka ubarikiwe, kuanzia kwa familia yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni kumaanisha familia yako ulipoanza na msingi mbaya, usitafute baraka, tafuta kwanza msingi uliopanda wa kwanza, utengeneze, uweke msingi mpya. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni sawasawa na kanisa, kanisa ambao ina msingi wa Yesu Kristo inajibu, ina ushuhuda. Mtu ana shida zake na anakutana na Mungu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kukutosha mu mapenzi ya Mungu. Hakuna mtu anaweza kuwa na mahubiri ingine achafue moyo wako. Hata majaribu ikikuja aweze kuiogopa, kwa sababu wewe ni ushuhuda ya Mungu wa madhabahu haya. Jina la Bwana lipewe sifa. Sawasawa na familia, inatakiwa tukuwe na msingi ambayo ni Yesu Kristo. Ukiona kwamba nyumba yako haiko na msingi wa Yesu Kristo, inatakiwa utafute Yesu ili aweke msingi mpya. Kwa hiyo hautatingizika, kwa hiyo hawatakuikalia, kwa hiyo hawatakuonea tena, kwa sababu Yesu Kristo ni mtetezi wako, atasimama na atakupigania hata wakizuia tumbo lako, lakini yeye anasema kwamba kwa kabila yangu, kwa watoto wangu hawatateseka, hawatahangaika, hakuna tasa, hakuna ule atamwaga mimba. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni kwa sababu yeye atakuwa msingi katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Unapoweka msingi wa Ibilisi na kuanza kutafuta makuu ya Mungu, ni ngumu sana ifike, kwa sababu aliyoanzisha nyumba si yeye. Jina la Bwana lipewe sifa. Aliyoanzisha nyumba si yeye. Nimeona watumishi wengi walioanza kanisa ya Mungu na vitu walivyopenya, na Mungu akawaomba kwamba mrejee, mkiri na muache. Na walipoanza kukiri, hata waimbaji wengine wakasema kwamba nilipoanza huduma sikukuwa naimba kwa njia nzuri, nilikuwa naimba kwa njia mbaya. Alipokiri, inatakiwa anze maisha mapya. Jina la Bwana lipewe sifa. Usifunga moyo kwa sababu siku ya leo hautatoka, hautarudi jinsi ulivyoingia. Ambia jirani wako, siku la leo, siku ya leo ninaenda kuweka msingi. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu Yesu ninayekuhubiri ni Yesu Kristo aliyo hai. Ni Yesu Kristo anayotenda, ni Yesu Kristo anayofungua, ni Yesu Kristo anayoponya. Inatakiwa akuchunguze, aone kwamba kweli unaitwa mwana wake ama la. Kwa sababu Yesu Kristo akikujua kama mtoto wake, wewe ni mrithi. Kile unachotafuta yeye atakupea. Bwana Yesu apewe sifa. Kile ambacho unachoomba yeye atakupa, kwa sababu wewe unaita mtoto wake. Kwa hiyo ninaomba msomi atusomee Zaburi 127 anzia 1 na 4.
Kitabu cha Zaburi 127 kuanzia 1 hadi 4 inasema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoilinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kazi yenu ni bure, mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala, na kula chakula cha taabu, yeye humpa mpenzi wake usingizi. Tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kama mishale mkononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana wa ujanani.
Jina la Bwana ipewe sifa. Inua mkono juu. Tunakushukuru Jehova, tunakushukuru Mtetezi, kwa sababu ni miandiko yako inaomba mimi nipotee, wewe uonekane. Roho Mtakatifu unitumie jinsi unavyopenda. Kupitia haya maandiko unipe ufunuo. Yesu Kristo yanaweza kusaidia maisha ya mtu, yaweke ufahamu, yaondoe ulegevu, yampe nguvu, yampe ushindi, yamkomboe, yamuinue. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Shangilia Yesu. Jina la Bwana ipewe sifa. Tunaposoma hii miandiko, aliyonena haya maneno ni Salomoni alipokuwa anaongea. Kwa sababu gani alikuwa anaongea? Ya kwamba kuna watu wengi wanatumia vifua, wanatumia nguvu zao, wanatumia pesa kwa ajili ya kujenga, kwa ajili waishi, kwa ajili onekane, kwa ajili wasifiwe na watu na waheshimiwe na watu. Lakini heshima mzuri inatakiwa ikuwe ndani ya Yesu Kristo. Ndipo yeye alipokubalika na Mungu, alimtafuta Mungu, ndipo Mungu akachukua nafasi, kwa sababu aliona uaminifu wake. Na Mungu alipomuonekania alimwambia kwamba uniombe chochote unachotaka. Lengo lake Salomoni alikuwa anatafuta kwamba ufalme wake ataki aujenge ama atawale jinsi baba yake alivyotawala. Alipenda utofauti onekane katika kuongoza kwake. Ndipo alisema kwamba inatakiwa yeyote anaojenga asitumie nguvu zake, lakini achilie Yesu Kristo. Anapochukua nafasi kwa ajili ya kujenga nyumba yako, familia yako, hata madhabahu ya kwenu ikiinuliwa, laana ikikuja, haiwezi kugusa hata mtoto mmoja, haiwezi kugusa maisha yako, haiwezi kugusa mke wako ama mume wako, kwa sababu Yesu Kristo ndiye mwanzilishi, anaweka upendo, anaweka utiifu, anaweka umoja, anaweka msamaha, anaweka upendo. Ni yeye Yesu Kristo. Jina la Bwana ipewe sifa. Ndipo aliposema kuzidi na kunena ya kwamba ijapo wanaolinda mti wanajisifu kwamba sisi tunalinda, kuna watu wamebarikiwa wanatafuta walinzi ili wawalinde, lakini kifo kinapokuja kinabeba maisha yao. Kuna watu wanatafuta waganga ili walinde ndoa yao, lakini shida inapokuja, hiyo dawa hailinde mume, hiyo dawa hailinde mke. Ni kumaanisha kwamba unapoanza na Yesu Kristo, yeye ni mlinzi. Wakati shida inayokuja, wewe umuite tu, ataleta amani. Wakati fujo inainuka tu, wewe umuite yeye tu, analeta amani. Kile jambo unalofanya inatakiwa umwachie Yesu Kristo, yeye mwenyewe afanye. Usikubali uishi kisi mama yako aliishi. Usikubali utende kisi baba yako alitenda. Usikubali utende kisi wazazi wa ndugu zako ama wadada zako walitenda. Inatakiwa wewe uite Mungu, yeye akuweke utofauti, akuweke utofauti, kwa sababu ndoa yako itaishi na amani, ndoa yako itaishi na amani, familia yako itaishi na amani, watoto wako wataishi na amani, mke wako ataishi na amani, mume wako ataishi na amani. Ijapo ni wewe ninayotabiri, sema yes. Na baada ya pale anazidi kunena kwamba watoto ni mishale. Ni kumaanisha kwamba watoto ni baraka. Watakuwa mishale kivipi? Wao watakuja waskari wakati wazazi wanapotafuta msaada. Oh, jina la Bwana lipewe sifa. Wakati wazazi wanapokuwa ni adui wao, ambaye ni njaa, ambaye ni magonjwa, ambaye ni mateso, ambaye ni aibu, wanapoita watoto wao inatakiwa kuwa mishale kwa ajili ya kumaliza shida wanaopitia. Jina la Bwana lipewe sifa, kwa sababu shida yote katika maisha yetu ni adui. Unapozaa watoto inatakiwa kuwa msaada. Ujivunie na watoto wako. Hata wewe pia na mtoto, hata wewe pia ni mtoto. Kweli wazazi wako wamefurahi? Kweli wazazi wako wanafurahi wakati hawana mavazi? Kweli unawakumbuka? Inatakiwa mtesi wao ambaye ni adui.
Kwa sababu Mungu amefanya watoto wako wakuwa mishale ambaye itapinga umaskini. Mama anakuwa mgonjwa, mtoto anabeba anapeleka hospitali. Baba anakuwa mgonjwa, mtoto anabeba anapeleka hospitali. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni kwa sababu gani? Hawa watoto ni wabarikiwa. Hawa watoto ni wabarikiwa kwa ajili upate watoto wanaweza kuwa baraka katika maisha yako. Inakuomba mzazi ukuwe msingi. Sema amen. Inatakiwa mzazi ukuwe na msingi. Watoto wengi wanapitia laana, watoto wengi wanapitia machungu kupitia misingi wazazi waliweka. Jina la Bwana lipewe sifa. Kupitia misingi wazazi waliweka. Ulipoanza ndoa yako, ulipokuwa unapita na familia yako, maisha yenu yako vipi? Mkikuwa na maisha ya gororo, ya makelele, ya ugomvi, ujue kwamba mtazidi kuweka watoto kwa uchungu na maisha yao itakuwa ya kung'ang'ana. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vitu simple, eh? Mkikuwa na msingi wa Yesu Kristo ni upendo, umoja, utiifu, unyenyekevu. Mnapoonesha katika watoto, watoto hata wakilala njaa, lakini kwa nyumba yao, kwa wazazi wao. Lakini mkikuwa watu wa fujo, hata mkikula aje, watoto hawatakuwa na baraka, kwa sababu mfujo yote mnatoka matusi. Na matusi kuna ingine si vyema watoto wayasikie. Ulipoongea ulisahau. Na tunapenda familia yetu ibarikiwe. Inaweza kuwa mimi sikununua gari, lakini ninaweza kupanda gari kupitia mtoto, kwa sababu ni mshale ambaye umetoka kwa tumbo langu, kwa maisha yangu, ili wakati ya maisha ya kutembea mguu italikuwa kama adui yangu, mtoto atoke abadilishe maisha haya. Unaweza kuwa huku mtoto, lakini vyote haviko sawa. Tazama ni yupi. Unaweza kuwa na watoto na hakuna chochote inachofanyika, unajiuliza ni nini? Tazama msingi ulioweka ni ipi. Jina la Bwana lipewe sifa. Vyote ulipa hapa, lakini ninataka tu tujaribu kujua sentro ya familia ni nani. Inatakiwa akuwe mume. Mume ndiye sentro ya maisha ya nyumba. Inatakiwa akuwe kiroho na akuwe mfano. Jina la Bwana lipewe sifa. Mume yeyote ambaye ni kichwa ya boma, mume yeyote ambaye ni chifu ya nyumba, inatakiwa akuwe kiroho na akuwe mfano. Unapokuwa mfano, na watoto pia watakuwa kama wewe. Hata vile sisi kanisa, inatakiwa Yesu Kristo alituachilia Roho Mtakatifu, na yeye pia ni mfano. Inatakiwa vyote tunaofanya tunamulika yeye. Kanisa ilisipokuwa na Yesu Kristo ni ya kufa, haina msingi. Kanisa ilisipotaja jina la Yesu Kristo ni ya kufa, ni bure. Hata mume ijapo hauko kiroho, unaweza kuwa daraja ya laana na madhabahu ipite kwa ajili ya kubomoa familia yako. Tunapozungumza kuhusu mume akuwa spiritual, ni kumaanisha kwamba Ibrahimu, Mungu alipomwonekania, si kumaanisha kwamba Ijapo Ibrahimu hakukuwa kiroho, hakukuwa mfano, Sara ingetoka nje, Sara ingevumilia, Isaac ingekuwa mtu wa maisha, ingekuwa huru. Lakini vile Ibrahimu alivyokuwa kiroho, alikuwa msaada. Jina la Bwana lipewe sifa. Mtu ambaye ako kiroho, kuona kwake ni tofauti. Unapokuwa mfano, utakuwa kielelezo, hata watoto wako watakuwa kama wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapoitwa familia, mtu wa kwanza tunayoona center ni kichwa ambayo ni mume. Napika, macho imefura na mtoto ameona. Usifikirie kama mtoto haongei, moyo wake uko na amani. Kuna vitu ambavyo anaandika kwa moyo wake. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kuna vingi ambavyo vinavyosababisha mlango laana ingie. Nipepe kwa jina la Yesu. Shangilia Yesu. Iko sawa? Unajua kwamba kanisa msipokuwa na baba ambayo ako kiroho, nyinyi pia hamwezi kuwa kiroho. Na kanisa msipokuwa baba ni mfano, na nyinyi pia hamtakuwa mfano. Jina la Bwana lipewe sifa. Sawa sawa na familia. Ijapo umelelea kwa maisha hivyo, ndipo tunafika viwango ambavyo kwa ajili ya kuingia kwa baraka inaomba neema. Lakini baraka tunatoka nayo nyumbani kwetu na laana tunatoka nayo nyumbani kwetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa ajili kuwa mbarikiwa katika familia, inatakiwa kichwa akuwa mwenye haki. Hapo tunaongelea kuhusu mume, kwa sababu yeye ndiye anaandika, yeye ndio anavuta. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa kuwa mwenye haki ni tofauti na kuwa askari. Unajua askari ni dikteta. Si vema katika familia ukuwe dikteta, lakini kuwa mwenye haki, kuwa mwenye ukweli. Inatakiwa kichwa ya nyumba akuwe mwenye ukweli, kwa sababu ukweli wako ni baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Ndipo Daudi anasema nini? Vile nilivyokuwa kijana na hivi nimekomaa, sijawahi kuona mwenye haki watoto wake wanateseka, wanahangaika, wanaombaomba. Mwenye haki watoto wake aweze kutesa, mwenye haki watoto wake aweze kuhangaika, mwenye haki watoto wake ni wabarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kumaanisha kwamba ijapo sisi ambayo ni wanaume katika maboma yetu tukikuwe watu wenye haki, watoto wetu tunaozaa hawatahangaika na maisha, wao ni wabarikiwa.
Usipokuwa mwenye haki, ujua kwamba kuna msingi unaopanda. Ijapo ule msingi uko strong, ya kuna mali itakupeleka. Lakini msingi usipokuwa strong itabomolewa. Kwa ajili kubomoka na kuanza kujenga itaomba muda. Chapia Yesu makofi. Inataka msomi atusomee wa Petro wa kwanza 3:7-9. Petro wa kwanza. Daudi alilia sana vile alivyokuwa kijana, alipochunguza kuangalia, kweli mwenye haki, mtu alokuwa mkamilifu, mtu alokuwa kiroho, mtu alokuwa mfano, watoto wake ni wabarikiwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Watoto wake ni wabarikiwa kwa sababu ameweka msingi wake kwa Yesu Kristo. Haezi kukubali uongo ujenge familia yake, haezi kukubali wizi ujenge familia yake, haezi kukubali usharati ujenge watoto wake. Jina la Bwana lipewe sifa. Hawezi kukubali uchawi ujenge familia yake. Inatakiwa Yesu Kristo ajenge, na anapojenga wao ni wabarikiwa.
Waraka wa kwanza wa Petro 3 kuanzia 7 hadi 9. Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu.
Jina la Bwana lipewe sifa. Hapa Biblia inaongelea kuhusu mwanaume. Mnapoishi na mke inatakiwa ukuwe na akili. Jina la Bwana lipewe sifa. Akili unaopewa si ya kawaida, inatakiwa kuwa spiritual. Akili unaopewa si ya kawaida, ili usimupe na shetani nafasi ingie kwa ajili ya kuharibu nyumba yako. Inatakiwa kuwa gangari, ukuwa macho. Ukiona panya inapita unajua kwamba hii panya imepita hapa, imetoka kwa mlango, kwa sababu uliona. Sema amen. Kwa maana unasikia usipokuwa na hekima utasikia mke anasema kwamba nimeenda kwetu siku mbili nitarudi, na unakubali na hakwenda kwao. Safari yote inatakiwa uulize, unaenda kufanya nini? Ni kwa nini? Sipendi uende kwa sababu niko lazima na sema amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Usipokuwa na akili ni kumaanisha kwamba inatakiwa mwanaume ambaye ni central, akili zako zikuwe juu. Akili zako zikikuwa juu ya mama, mambo itakuwa sawa. Lakini kama mama ndio anasali kila kitu, unasema acha mama amue, acha mama amue. Ile si upendo. Upendo ambayo ni ya ukweli ni wakati unapomheshimu